Alhamisi njema, Alhamisi ambayo ninaamini ya kwamba wewe mtumishi wa Mwenyezi Mungu, wewe mtazamaji wetu mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukuamsha kama ameweza kukubariki na baraka za kuanza siku ambapo ameweza kukubariki na uhai. Basi ni siku ambayo asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Kivuva akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mungu ameweza kumwandaa. Basi karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka Asubuhi, na ni tumaini langu kwamba Mungu anazidi kukubariki na anazidi kukuinua kupitia kipindi hiki. Basi kabla hatujalipokea neno la Mungu, tukapate kwanza kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru, twasema ni asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunaliinua jina lako sababu jina hili ndilo jina ambalo tunaliitia kila wakati. Bwana, ninakuomba ukazidi kutupatia rehema na nguvu zako na fadhili zako zikazidi kuwa pamoja nasi tukiendelea na neno lako. Tusaidie na utulinde na utuinue katika neno lako ili kwamba neno lako likazidi kuwa la maana katika maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Saidia mtazamaji na zidi kumuinua kiroho, na wale ambao Bwana hawajakuamini zidi kuwapatia rehema zako na wafunze njia ya kukufuata ili kwamba wakazidi kuona mapenzi yako jinsi yalivyo ndani yako. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Bwana, tulinde na utuongoze na uzidi kuwa pamoja nasi kila wakati. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba pamoja na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni ule wa 22, mstari kuanzia wa 7 hadi 12. Mada yetu ya leo ni kwamba Yesu anapotumana kwetu tuwe radhi kumpokea. Na nitasoma hili neno katika jina la Yesu Kristo. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, enendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji. Mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akuambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka umo pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Bwana tubariki mpenzi mtazamaji. Na hili neno la Mungu ambalo tunaendelea siku ya asubuhi, siku ya leo. Na Yesu Kristo alitumana katika mji fulani ili kwamba Petro na Yohana waende watafute chumba. Kunaaminika ya kwamba walienda katika nyumba ya John Mark, ndio walienda kuandalia Pasaka. Na Yesu akaamuru, akawaambia, nendeni na njia na mtaona, nendeni kwa njia tu na mtaona mwanamume amebeba mtungi wa maji. Kisha mkienda muulizeni tu kiwapi chumba. Yesu anafanya kuamuru. Yesu hana haja kwa sababu vyote ni vyake kama vile tulivyoona. Akauliza na akawaambia, muulizeni kiwapi chumba cha wageni, kiwapi chumba, kwa sababu mwalimu ametumana na anataka kula Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Mara kwa mara Yesu huwa anatumana kwa watu. Kama wanadamu Yesu anatumana kwetu na anaweza tuma mtu ambaye huwezi kumwelewa, na anapoingia kwako umpokee, kwa sababu hujui ni ujumbe gani ambao ameleta. Kuna wengine wameshapuuza wengine, pengine kulingana vile anavyoishi. Wengine wanampuuza, pengine wengine wanaona ni kama huyu ni mwenda wazimu, huyu ni kama hana mali kama mimi, na unampatia kinyongo. Na hata akifika kwa ofisi yako unapata shughuli zako, na hata unaongea vile unataka, unaongea vile ambavyo unajiona, kwa sababu uko na mali zako, wewe ni mtu mkubwa, hakuna yote ambaye anaweza kuuliza. Lakini ningependa uelewe na ujue ya kwamba wakati Yesu anapotumana kwako, kwa sababu utamuona Yesu na macho, Yesu atakuwa anatumia watu kuja kwako. Pengine kuna watu walikosa baraka kwa sababu ya kupuuza wengine. Ukapuuza mtu ambaye alikuwa analeta ujumbe fulani kwako, na hata ni kama haukutaka kushughulika na huyo mtu akaenda, na siku hizi unahangaika, unauliza ni nini ambacho kinaendelea. Pengine Mungu alitumana kwako na ukakataa. Ule alipotumana, Yesu alipotumana, alipotuma Petro na Yohana, walipoenda, huyo mtu wa kukataa aliwaonyesha chumba kilichokuwa tayari, kilichokuwa kikubwa na kilichotoshea kila kitu. Sasa wanafunzi wakaandaa Pasaka pale na wakaweza kusherehekea pamoja na Yesu Kristo. Yesu anapotumana kwetu huwa hataki mambo mengi, anataka tufanye vile atakavyo. Yesu ametuma wahubiri makanisani, Mungu ametuma wahubiri masokoni, Mungu ametuma watu mahali tofauti tofauti, misikitini, maimamu na wengine wengi. Na wengine wakawa kwenye runinga wahubiri, wengine wakawa kwenye maredio wahubirie, lakini wazidi kukaza tu moyo. Utaki kusikia tu neno moja, pengine likifunguliwa la kuhubiriwa, una tuni mahali kwingine, unazima, unachukua remote unatoa, utaki kusikia ule ujumbe, utaki kushughulika na neno la Mungu. Mungu ametuma mtu anikunenee neno, na ile neno ambalo mtu huyu ametumwa aongee kwa ajili yako, pengine unalipuuza. Jiulize, ni mara ngapi ambapo Yesu ametumana kwako na umepuuza? Ni mahubiri ngapi ambayo amesikia Mungu ametumana na anakunguza moyo, lakini moyo wako unaofanya kwa mgumu? Tujifunze na tuelewe ya kwamba Yesu anapotumana kwetu huwa ametumana, na ule ujumbe ukishapita basi umepita. Yule John Mark angepita na baraka zile, lakini akamkaribisha Yesu kwake na wakala ile Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Tuwe radhi kumpokea Yesu katika miji yetu. Wakati tunakaribia Pasaka, tumkaribishe Yesu, tumuhitaji katika maisha yetu, kwa sababu ako na ujumbe fulani, ako na ujumbe fulani kwetu sisi kama wanadamu. Bwana atubariki na atusaidie tukaweza kuelewa wakati Mungu ametuma watu wake kwetu sisi. Wakati mahubiri yanapohubiriwa, je, tunakuwa tayari kusikiza? Tunakuwa tayari kulipokea neno la Mungu na ujumbe ule Mungu ambao ameutuma kwetu kupitia watumishi wake? Bwana atubariki na atuongoze na tukaweza kuelewa Yesu Kristo hutumana kwetu kupitia watumishi wake, kupitia watu fulani. Na Mungu hutumia watu wake kwa njia tofauti tofauti. Na wakati wa Pasaka pia anatutumia na anaweza kukutumia wewe ufikishe ujumbe, na usiongope, peleka ujumbe wa Mungu, na Mungu azidi kutuinua na azidi kulibariki neno lake. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu, tunakushukuru. Twasema asante ni kwa ajili ya baraka zako na ni kwa ajili ya upendo wako jinsi ulivyo kwetu sisi. Tunakushukuru Bwana Mfalme kwa sababu wewe ni Mungu. Na tunaomba Bwana Mfalme, unapotumana kwetu tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, bali tukaweze kusikia Na tukaweze Bwana tenda kulingana na vile ambavyo unataka. Baba, tusaidie na utulinde na utuongoze na uzidi kutusaidia ili kwamba tukaweze kuelewa neno lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu, na pamoja na kuamini. Amina. Basi mtazamaji, Bwana akubariki na akuongoze na akutie neema, ili kwamba anapotumana kwako usifanye moyo wako mgumu, bali ukaweze kulipokea neno la Mungu kulingana na vile ambavyo ametumana. Hadi hiyo kesho kwa majaliwa, Bwana akubariki na neno litaendelea. Amina.
Yesu anapotumana kwetu tuwe radhi kumpokea. Kama vile ambavyo umeweza kufundishwa hilo neno, vile ambavyo limeweza kukujia. Ni maombi yangu tu Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu na ambaye si mwepesi kama sisi binadamu, akaweza kuendelea na kulifuatilia hilo neno ili likaweze kuwa ni la baraka kwako, nawe ukaweze kumruhusu tu Yesu akaweze kufanya kazi ndani yako na ukaweze kumpokea ukiwa hauna manunguniko yoyote ile. Basi barikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Tumeshukuru ni kwa sababu hilo neno, hata nawe barikiwa na Mungu aendelee na kukutumia vilivyo. Nawe mtazamaji, kuwa na siku njema na Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akutangulie. Bye bye.